Tunazungumza michezo, hii ni Chapesa Media. Mimi naitwa Wazili Tambiko, lakini nyuma ya kamera Director Lunde. Nimemfuata GB 64. Ametupia maani yake akikalculate zile hesabu za Young Africans, anakwambia 4 ni kubwa kuliko alama 9. GB, habari yako?
Bwana tunashukuru Mungu.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Mambo mengine
Mambo mengine mazuri kabisa.
naona upo na mawani una calculate 4 ni kubwa kuliko 9. Meneja wa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe anakuambia hivi.
Unajua uchizi sio lazima ufungwe kamba. Na chizi sio lazima apatikane Mirembe. Kuna machizi wengine wanatembea mtaani bado hawajatiwa kamba. Umeelewa eh? Kwa hiyo sisi watu wengine tunawaangalia kama walivyo. Tunawaangalia kama walivyo. Yeye anasema 4 ni kubwa kuliko 9. Tuone 4 yake ifanye kazi, afu tuangalie 9 itafanya kazi gani. Ni mashindano gani? Basi kama kufeli walianza wao, ina maana sisi tumefuatia.
Tuanzie hapa. Young Africans wana mchezo dhidi ya Al Ahly Omdurman. Benjamin Mkapa walipoteza kwa magoli mawili. Benjamin William Mkapa. Young Africans hawa hawa wanasafiri kwenda Mauritania dhidi ya Al Hilal. Wenyewe wanakwambia gusa achia, twende kwa Al Hilal. Matokeo tunaenda kuyapata kule kule ugenini, tunafuzu robo finali.
Wewe yani mwanamke amekuja chumbani kwako umemshindwa, utaenda kumpata kwenye chumba cha jirani? Yaani umfuate kwao? Yaani mwanamke kaja mpaka geto kwako, umemshindwa, umemkosa, umemshindwa, utaweza kumpata nyumbani kwake? Al Hilal amekuja hapa hapa, amempiga 2-2 hapa hapa, na mpira mwingi tukapigiwa hapa hapa. Full team. Mauchawi yote wamefanya, mazingira yote wameyafanya, marefa wa kwao, hoteli za kwako, viwanja vya mazoezi vya kwako, airport ya kwako, uwanja wa mechi wa kwako, na umepigwa 2 hapa hapa. Alafu leo umfuate Mauritania kiwanja cha kwake, marefari atawapokea yeye. Viwanja utakavyoenda kucheza mazoezi atakutafutia yeye. Uwanja wa mechi wa kwake, uende ukamfunge kule.
Unasema walikuwa bado hawajajipata, sasa hivi wamejipata. Ndio maana mechi ya TP Ibrahim Mazembe wameanza kupata ushindi wa goli 3.
Kujipataje?
Walikuwa hawajajipata.
Walikuwa wanatengeneza timu nao, sio walikuwa wanasema Simba ndo wanatengeneza timu. Wao timu yao imekamilika. Yanga haina cha kutengeneza timu, wachezaji wao wamezoeana muda mrefu, wako pamoja. Haya, Diarra mpya yule. Ya Okwasi mpya. Kibabage mpya. Baka mpya, Mwamnyeto mpya, Jobu mpya, Alidi Aucho mpya. Ndio timu iliyocheza pale. Mudasili mpya, Pacome mpya, Azizi mpya. Sasa unajipataje? Ongezeko lililoingia pale ni Dube na Duke Abuya alikuja kuingia sabu. Wachezaji wa Max Nzengeli mpya. Kocha wao mbinu bado. Umeelewa? Mbinu bado, mgeni wa haya mashindano, ndio maana walifungwa siku ile.
Mbona kama wanamsifu hivi?
Wanamsifu sasa.
Wana kocha bora.
Kuna mtu anashindwa kukisifu cha kwake. Kila mtu anakisifia cha kwake. Si unaona Jean Ahoua ndio MVP mpaka sasa hivi. Anaongozwa kwa magoli mengi. Na juzi amewapa wana Simba furaha ugenini, bonge la goli la ajabu. Katikati ya mabeki. Lakini wao wanamuongeleaje na Jean Ahoua? Si wanakuambia hamna mchezaji. Kwa kila mtu anasifia cha kwake. Umeelewa? Lakini kiuhalisia Yanga hawezi kwenda kupata matokeo kule. Yaani kupata matokeo kule ni ngumu mno. Labda kama kuna maongezi baina ya Yanga na Ibenge, anaweza akawaonea huruma kwa sababu yeye tayari
Maongezi gani hayo?
ana point 10, anaweza akacheza kwa kurelax, akapiga story, mambo akaenda murwa. Umeelewa bwana? Kwenye uzia si unatia rupia. Lakini kama upigwe mpira kabisa, wakaa kwenye uhalisia wa mpira, Yanga achomoki kule, anapigwa tena kule kule tena nyingi ya kifamasia. Wale jamaa hawana utani. Sababu mpaka sasa hivi yule hajapoteza mechi. Umeelewa? Kashinda mechi 2 ugenini, kashinda mechi 1 nyumbani, katoa sare 1. Ana point 10, ameshafuzu tayari. Lakini anachokitaka Ibenge kuweka historia. Sawa, aingie robo finali bila kupoteza mechi.
Mbona kama unakatia tamaa Young Africans vile GB 64?
Timu yao mbovu, sasa unaikatia tamaa vipi? Wewe si unaona timu bora imeenda ugenini, imeenda kushinda kwa Waarabu. Tumemgeuza Mwarabu nje ndani, Yanga alitakiwa amgeuze TP Mazembe nje ndani.
Ampige kule ampige na hapa. Sasa hizi kungekuwa hakuna utata, wana pointi 6. Simba si umeona? Tumemgeuza nje ndani yule Mwarabu. Tumempiga hapa, tumempiga kwao pale pale Tunisia. Tena timu ile ambayo ndio mabingwa wa kihistoria lile kombe. Umeelewa? Na ndio timu namba 2. Umeelewa? Inashika nafasi ya pili kwenye ligi yao. Na ligi yao inashika nafasi ya pili Afrika. Umeelewa? Kwa hiyo tumeifunga timu bora nje ndani. Mwarabu ndio kwa mara ya kwanza Mwarabu anapigwa nje ndani. Unaweza kumpiga Mwarabu nje ndani. Yaani umpige hapa umpige na kwa Mwarabu. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tuna timu bora, ndio maana sisi tuna uhakika. Wao timu yao ni mbovu.
Na kocha mzoefu ameongezeka kwenye benchi la ufundi, alikuwa kama mkurugenzi wa ufundi, sasa hivi ameongezeka katika benchi. Molin alikuwa KMC, sasa hivi yupo Young Africans. Alikuwa mkurugenzi wa ufundi wa Young Africans, lakini sasa hivi ni ameongezeka katika benchi la Young Africans. Molin huyu huyu ndo Yanga imebadilika au Yanga bado inaendeleza upepo wake ule ule mwalimu William Gamondi?
Yanga bado anatumia principles za Gamondi na mazoezi ya Gamondi. Bado Yanga haijabadilika. Hamna chochote alichobadilisha yule bwana. Umeelewa? Yaani hamna kitu kama hicho. Molini anaongeza nini? Molini si alikuwa KMC. Azam imemshinda. Azam full equipment pale kapewa wachezaji wote kina Dube au kina wote walikuwa hapo Azam. Na ameshindwa pale kuipeleka Azam popote, hata shirikisho kuingiza makundi kashindwa. Kuna mwalimu pale? Hamna mwalimu pale. Pale labda ni undugunization umeingia ili ndugu yake apate kazi, sababu wote wa Somali wale. Inawezekana ndio.
Yule Mjerumani, yule kocha Young Africans,
Nani? Mwalimu Mjerumani?
kocha mkuu.
Mimi namzungumzia huyu Mourinho, mkurugenzi wa ufundi wa Yanga. Yule aliotoka KMC wa Azam. Yule kocha wao yule Mjerumani.
Tuzungumzie bao la Clement Mzize dhidi ya TP Mazembe, lakini meneja wa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe anakuambia Mzinze ni striker ambaye anamkubali muda wote, ni mzawa ambaye anaweza kuenda kuwachinja Al Hilal ya Ibenge kule nchi Mauritania.
Goli la kawaida tu. Chabu Dube angetaka uchoyo angepiga yeye mwenyewe angefunga. Lakini kama una Mzize uko position nzuri kampa Mzize kafunga.
Wenyewe anakuambia goli bora lile.
Goli bora ilikuwa. Hasa ile goli la Jinchazi hapo utalisemaje kama lile goli bora?
Nje ya 18.
Ni magoli ya kawaida tu. Ni magoli ya kawaida.
Mzinze unamuonaje? Wewe unajua shabiki wa Simba Sports, lakini ni mzawa huyu, anacheza Young Africans.
Mzinze ni mchezaji mzuri. Mimi nishazungumza muda mrefu katika wachezaji ambao Yanga na wakubali ni Mzinze na Max Nzengeli. Hawa ni wachezaji wawili mimi nawakubali kwa sababu umri wao bado ni mdogo na hata commitment yao uwanjani ndio maana inakuwa kubwa kwa sababu wanahitaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa Mzinze ni mchezaji mzuri. Na ndio maana ameitakiwa na Wydad, sema Yanga wanambania.
Kuna Dube, kuna Mzinze, kuna mchukua.
Naenda na Mzinze.
Dube.
Dube hawezi kupata nafasi mbele ya Mzinze.
Kwa nini?
Labda wachezeshwe wote hawezi.
Kwa nini?
Mzinze yuko vizuri zaidi kuliko Dube.
Mbona kama kauli yako ina ukakasi?
Mzinze ni bora kuliko Dube.
Tena nalipo hela nyingi.
Nani? Kulipo na nyingi sio tatizo, kwani sisi tunadharau vya kwetu. Sisi tunadharau vya kwetu. Kwani Msuva alivyokuwa Tanzania alikuwa alipwa shilingi ngapi? Alivyoenda nje. Umeelewa? Sasa hivi ukimrudisha Msuva hapa kuna timu inaweza kumlipa. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, kitu cha ndani tunavidharau, tunavipa. Kwani Faisal Yanga sio alikuwa anamlipa milioni 4? Kenda Azam milioni 16. Lakini kuna wachezaji hawafiki hata kiwango cha Faisal, wanachukua milioni 20. Mfano cha uwekewe Chama hapo, uwekewe Faisal, wewe unaenda na nani?
Wewe nakuuliza.
Naenda na Faisal. Umeelewa? Au Faisal na Aziz Ki kipindi kile Azizi analipwa milioni 10 na ngapi, si 20. Faisal analipwa milioni 4, lakini kazi kubwa alikuwa anaifanya Faisal, Azizi alikuwa anatokea benchi. Kwa hivyo vitu vya kawaida.
Young Africans walikuwa na majeruhi, baadhi wamerudi katika kikosi. Clatous Chota Chama amerudi, anakuikabiri Al Hilal Omdurman. Unamuona Chama akiongezea Young Africans chochote kitu kwenye hii mechi?
Chama kwa mechi za ugenini sio mzuri. Hakuna mechi aliyofanya kitu chochote hata wakati huko Simba. Mechi za ugenini Chama huwa mara nyingi anakuwa sio mzuri. Alibahatisha mechi moja tu ilikuwa na Plateau. Platinum ya nani ya Plateau ya Nigeria. Ndo alifunga goli. Assist ilitolewa na Jose Luis Miquissone. Lakini Chama mkiwa away, yani ile twende tushambulie kwa target, twende tukakabe. Chama hawezi. Hawezi kuisaidia kitu kwa mechi ya kesho kutwa, labda hii ya taifa na Waarabu.
Hii kauli ya gusa hachia twende kwao inadhihirisha Young Africans wanaweza katoboa kwenye kundi lao unavyoona.
Nishakwambia Yanga ameshamaliza mwendo. Yanga ni sawasawa na mtoto walivyocheza mechi na TP Mazembe walivyoshinda. Ni sawasawa na mtoto ambaye alovalishwa nguo za sikukuu, kalishwa pilau, alafu kawekwa barazani, akupelekwa wapi? Akupelekwa out. Ndio Yanga. Yaani Yanga kashinda lakini haendi popote. Biashara imeisha.
Young Africans wanakutazama sasa hivi.
Amemaliza mwendo. Yanga kamaliza mwendo, kamaliza mashindano.
Ikitokea Young Africans akafuzu, unaahidi nini GB?
Nitavaa jezi ya Yanga siku 3.
Sio kwa Young Africans.
Navaa jezi ya Yanga siku 3. Yaani navaa nayo, naojua nayo, natembea nayo, nafanya kazi zangu na jezi ya Yanga. Siku 3 kama akifuzu.
Yanga akifuzu. Wanakutazama Ali Shabani Kamwe.
Nakwambiaje, na nitaenda airport kwenda kuwapokea.
Rudia tena.
Yaani nitaenda airport kwenda kuwapokea.
Rudia tena mwanzoni, Yanga akifanyaje?
Yanga ikifuzu, nitavaa jezi ya Yanga siku 3. Bila kuivua, nitalala nayo, nitakesha nayo, nitafanya nayo kazi siku 3. Nitahojiwa nayo siku 3. Kama akifuzu atakuwa amefanya kitu cha ajabu, lakini asilimia yake za kufuzu ni 20, 80 Yanga kapotea.